Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo nataka tukaone orodha ya nchi zenye uwezo wa kurusha satellite angani, lakini pia tukaone kazi ya satellite hizo angani. Tutaenda kuona nchi zipi zinarusha na satellite huwa zinafanya kazi gani angani, kazi zake. Kurusha satellites kunahitaji teknolojia kama hivyo, na kuhakikisha satellite inaendelea kuwepo angani kunahitaji kuwa na wanasayansi wanaoitwa astronauts ambao wana ujuzi wa kutosha kuhusu masuala ya satellites. Kwa hivyo kama umekosa wanasayansi hao, huwezi kuwa na uwezo wa kurusha satellites na wala huwezi kuwa na uwezo wa kuendelea kumaintain satellites zibaki katika anga. Katika nchi zote zilizopo duniani nyingi, ni nchi chache tu zenye uwezo wa kurusha satellites kama zifuatazo. Nazo ni Marekani, Urusi, China, Japan, Uingereza, India, Ufaransa, Iran, Jerumani, Canada, Israel, Ukraine na Italy. Kumbuka satellites ukiwa nayo angani pia inabidi uwe na kituo ambacho kinaitwa Intersat Operation System kama hiyo, ambapo unapokea na kuona matukio yote yanayoendelea katika satellite yako au satellite zako zilizo katika anga za juu. Marekani satellite zao huzitumia kwa kazi nyingi, ikiwepo hii hapa kuangalia kitu kinachoitwa hurricane au tornadoes. Ni vimbunga vikali vya baharini pamoja na tsunami zinazokuwa zinatokea kwenye bahari, ambapo upepo mkali unapita katika bahari na kuchukua mawimbi ya bahari yakiwa pamoja na majimaji kisha kwenda kuyapeleka nchi kavu, na kwa hivyo upepo ulioambatana na maji unakuwa unaingia katika eneo la nchi kavu, huvunja miti, minazi na kuharibu nyumba katika maeneo ya miji ya pwani ya bahari ya pwani ya mashariki ya Marekani. Miji kama Miami, Florida ni miji ambayo inaathiriwa mara nyingi zaidi na kitu kinachoitwa hurricane na tornadoes, vikiwa ni vimbunga vinavyotokea baharini kisha kuingia katika nchi kavu. Lakini hata vitu kama tsunami pia wamekuwa wakivitumia hasa katika pwani ya magharibi ya Marekani kule anakopakana na Urusi na Japan kwenye bahari ya Pacific, ambapo kupitia kituo cha anga cha kimataifa na satellite mbalimbali wamekuwa wakitizama anga na kuona kinachoendelea. Kwa mfano, hapo unaweza kuona sehemu ya hurricane inavyokuwa inatokea na wao wakiwa katika anga za juu, jinsi wanavyoona ardhi au wanavyoona dunia inavyokuwa, na hasa sehemu ya bahari ambayo kimeanzia hicho kitu kinachoitwa hurricane. Kwa hiyo wanaweza kuona focus au sehemu ya katikati iliyoanzia hiyo hurricane, lakini pia wanaweza kuona direction au mwelekeo wa hiyo hurricane na kuweza kupredict itadumu kwa muda gani na kuona kiasi cha mawimbi au intensity ya hiyo hurricane na kujua sasa hatua gani za haraka wanaweza kuzichukua, lakini pia kuweza kujua sehemu ya salama zaidi ya kuweza kuelekea au kuwa evacuate au kuwatoa watu na kuwapeleka eneo hilo, kwa sababu usipojua unaweza kupeleka watu sehemu ambayo kwanza ndio hurricane inaelekea au iko baharini inakuja ukanda huo. Lakini kwa kutumia satellites kama hivyo unaweza kuona kabisa center ya hurricane kama unavyoweza kuona hapo, na kisha hiyo ikawasaidia wao kujua kwamba sehemu salama au sehemu ya kuelekea ilikuwa salama na kuhakikisha kwamba hurricane haiwapati ni sehemu fulani. Kwa hivyo inatumika katika matumizi kama hayo. Lakini pia satellites kwa upande wa nchi za wenzetu inatumika katika kulinda anga. Satellites huwa inakuwa equipped na rada ambazo zinakuwa katika ardhi chini. Kwa hivyo satellite inakuwa katika anga ambazo inaweza kuona chochote kinachopita na kisha ikarudisha frequency katika kituo cha mapokezi ambacho ni Intersat Recognition Zone, ambapo katika sehemu hizo wanaweza kutambua mawimbi yote ya vitu vyote vilivyopita katika anga za juu na kuweza kuvitambua kwamba ni vitu gani, kama ni mnyama, ni ndege au ni kifaa fulani au ni rocket, ni kombora, na kwa hivyo kuweza kuhakikisha usalama. Kwa hivyo nchi yoyote ambayo inamiliki satellite inakuwa salama zaidi anga lake, kwa maana ya kwamba ni vigumu kuivamia, ni vigumu kuitumia kombora, ni vigumu kuitumia ndege ya kivita, kwa sababu satellite itaiona ndege hiyo au itaiona kombora hilo kabla halijagusa ardhi ya nchi yake, isipokuwa tu labda kama limekuwa equipped na teknolojia kubwa zaidi ya hiyo. Hata hivyo ni mara chache sana satellite kutoona, kwa sababu rada yake inaskani chini unless hicho kifaa kimepita juu zaidi. Lakini matumizi mengine ya satellite ni mawasiliano. Nchi nyingi zilizoendelea hazitumii tena minara ya simu, badala yake zinatumia satellite kuhakikisha mawasiliano yanapatikana na network zinapatikana sehemu zote katika nchi hizo. Zinaitwaga communication satellites. Nchi nyingi zaidi zinatumia communication satellites, hasa zilizoendelea na zilizopo katika uchumi wa kati.
Ukifika katika nchi hizo utakuta hata ukiwa ndani ya shimo network inapatikana, hata ndani ya migodi katika nchi hizo bado network inakuwepo, kwa sababu minara ya kawaida inatuma networks katika horizontal manner na kuja chini. Kwa hivyo ni vigumu kwa mtu ulioko katika shimo kuipata network, lakini satellite inakuwa katika anga za juu zaidi, na kwa hivyo inavyotuma frequency na waves kuja chini ni rahisi hata ulioko ndani ya shimo bado kuweza kuipata network ya mawasiliano. Kwa hivyo katika hizo nchi, na naposema network ya mawasiliano simaanishi mawasiliano ya simu tu, namaanisha mawasiliano ya simu, mawasiliano ya internet, mawasiliano ya TV, mawasiliano ya radio. Kwa hivyo huko kwenye nchi zilizoendelea ni kwamba hata radio hazitumii minara, simu hazitumii minara, TV hazitumii minara, tofauti na nchi zetu kuna minara ya radio, minara ya simu, minara ya TV. Wenzetu vyote hivyo wanatumia communication satellites, na ndio maana mawasiliano katika nchi hizo yanawezekana na yameadvance sana. Unaposikia nchi zinaingia 5G technologies, wakati sisi tunasema tuko kwenye 3G, of course tunaita 4G lakini ni 3 plus, kwa sababu ukienda kwenye hizo nchi ambazo zinatafuta kwenda 5G, 4G yao huwezi compare na 4G ya kwetu, bado tuko chini. Ni 4G kweli, lakini miundombinu haisupport. Kwa mfano una line ya 4G lakini miundombinu haisupport 4G yenyewe kuwa standard katika namna inayotakiwa. Ukiwa na line ya 4G na then kuna satellites inahakikisha network iko stable, kweli utaenjoy 4G, lakini kwa nchi zetu bado hatujafikia level hizo. Na matumizi mengine ya satellites ni kuweza kuona movement za kijeshi, kuweza kuona movement za kijeshi. Kwa mfano kundi kubwa la majeshi linapopita, satellite inaweza kuona. Kumbuka satellite ina nguvu ya kuweza kuona kundi la watu linalotembea katika ardhi, lakini pia kuweza kuona bahari inavyoenda, kuweza kuona vyombo vikubwa vya baharini kama meli, lakini pia kuweza kuona kundi la wanyama linavyoenda, linavyotembea. Kwa hivyo wenzetu walioendelea au nchi zilizoendelea wana matumizi mengi sana ya satellites tofauti na nchi zetu. Lakini hata hivyo matumizi mengine ni ya muhimu kwao, kwa sababu kwenye nchi zetu bado hatujafikia uhitaji huo, na kwa hivyo ndio maana hatusisitizii au hatuoni umuhimu huo, kwa sababu hatujawa na uhitaji wa aina hiyo. Lakini pia tunapokuja kwenye swala la satellites, matumizi mengine ni katika kuhakikisha kwamba mawasiliano ya vyombo vya usafiri yanawezekana. Ndege kama ndege za kiwango cha juu kama Airbus na Boeing 747 hivi zinahitaji uwe na rada, kwa sababu ndani yake zina kifaa kinachoitwa black box ambacho kinahitaji mawasiliano na rada ili kuhakikisha haipotei katika network wakati wote ikiwa katika anga yoyote, hata ingezama baharini bado iweze kupatikana. Hivyo unakuta nchi hizo zinakuwa na sababu nyingi sana za kuwa na satellites, na zikishakuwa nazo zina matumizi mengi zaidi. Lakini pia wenzetu satellites wanazitumia kulichunguza anga la juu zaidi, yani kwamba akiwa kwenye satellite inaweza kuchunguza tena mwezi, kuchunguza tena nyota, kuchunguza sayari za juu zaidi. Kwa hivyo wanazitumia na wana matumizi mengi. Lakini sasa sisi kama Watanzania, nataka uniambie kitu kimoja. Je, kuna ulazima wa Tanzania kumiliki satellite walau moja au kuanza hata kufundishana kozi katika vyuo zinazohusiana na masuala ya anga, yani asteroids au astronomical engineering? Wakati ukitupa comment hapa, usisahau kulike video na kisha kama hujasubscribe Jenafa TV, subscribe mapema kabisa ili unapata video za kisayansi, za utafiti na habari za elimu za anga na sayansi. Karibu sana.